Okay, mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni mjadala michezo na leo niko na mchambuzi wa masuala mazima ya michezo hapa katika studio zetu za Simamia TV. Uko nami Aunty Julia, lakini mchambuzi wenyewe ni Mwafrika. Twende moja kwa moja, tutaenda kuzungumzia mada ya leo ambayo ni mpira wa mchezo wa kirafiki ambao ni Yanga dhidi ya Mafunzo FC ya timu ya Zanzibar. Watacheza katika uwanja wa Azam Complex, lakini ni mida ya saa 1. Mchambuzi, karibu katika kipindi hiki, lakini wewe unauzungumziaje mchezo wa leo?
Okay, kwanza asante na moja kwa moja naweza nikauzungumzia mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Mafunzo FC kutoka Zanzibar ambao timu hii inashiriki ligi ya Zanzibar kule visiwani.
Yeah.
Na mchezo huu unaweza kusema kwamba kwa Yanga ni miongoni mwa michezo ya kuzidi kujiweka sawa. Wenyewe wanasema wana seti mitambo, kwa sababu tukikumbuka kauli ya kocha Nasreddine Nabi alisema kwamba timu ya Yanga kwa kile ambacho inakionyesha kwenye ligi, yani nguvu ambayo wameionyesha ni asilimia ambayo haijafika 100, yani ni kama asilimia 50 mwanzo alisema kama 50 hivi, ina maana bado kuna 50 haijaonyeshwa. Sasa wanaipataje? Lazima kuweka mechi kama hizi ili kuangalia uwezo wa wachezaji kwamba huyu ambaye hajapata nafasi huenda leo wakapata nafasi, kwa sababu ligi kuu ya Tanzania NBC imesimama na imepisha mechi za kimataifa tumeshuhudia, lakini tunajua wana kibarua mbele ya dhidi ya Azam Complex ndani ya siku chache zijazo. Kwa hiyo mchezo huu ni mzuri kwa Yanga kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji walikuwa majeruhi, mfano kina Kibwana alikuwa majeruhi, kwa wanarejea wanamwangalizia. Kuna Saido naye anaangaliwa, kuna Yakuba, kuna Jezi Lukape Morocco, pia wote hawa walikuwa majeruhi. Kwa hiyo ni mchezo ambao wa kujipima na kuangalia wachezaji wao kwamba wapo fiti kiasi gani ili kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Azam na kwenda kuimalizia ligi, kwa sababu tunaangalia kwenye ligi mpaka sasa Yanga anaongoza 11 dhidi ya Simba.
Sawa.
Simba akiwa nyuma ya Yanga. Yanga anaongoza ligi na huenda wakifanya vizuri pia wakachukua kombe. Kwa hiyo ni
Ni kurudishe nyuma kidogo. Wamefikisha asilimia 50 katika harakati zao za kuweza kufika pale ambapo wanadhani wanapafika, lakini ukiangalia rekodi ya Mafunzo FC, hii timu ya Zanzibar, mashabiki wanashangaa na kusema kwamba hii timu iko vizuri zaidi. Huoni wewe kama mchambuzi kwamba inaweza ikatokea badala ya kujiweka vizuri wakajiumiza zaidi, kwa sababu wanaweza wakapiga hii mpira wakapigwa. Unaona, sasa pale wanakuwa wanajitonesha au wanakuwa wanafanya vizuri zaidi.
Maneno ya mashabiki na watu mbalimbali sawa, Mafunzo wapo vizuri kwenye ligi yao hususan ya Zanzibar wanafanya vizuri, lakini ukiangalia ukizungumzia timu ya Yanga kwa sasa unazungumzia timu ambayo imetengenezwa kwa takriban misimu minne baada ya kukosa ubingwa wa ligi kuu. Mara mwisho kuchukua ligi kuu huko nyuma 2017, 16, 17. Baada ya hapo akaanza kubeba Simba, tumeona. Kwa hiyo ukiangalia kwa misimu yote hii minne wakati Simba anachukua ligi mpaka msimu wa 2021, 2020, 2021 Simba anabeba. Inamaanisha Yanga walikuwa wana struggle kutafuta kikosi chao. Na Yanga ya sasa hivi ukiangalia, yani wenyewe wanasema yoyote aje. Yani wanacheza na yoyote. Na Mafunzo kweli huenda hapo vizuri, lakini ukiangalia kwa kikosi cha Yanga bwana, kwa hata mimi ukiniambia yupi nampa nafasi ya ushindi, naweza nikampa Yanga kwa sababu wana wachezaji ambao wazuri.
Okay.
Kumwangalia Mayele, ukiangalia pale katikati kina Faisal, ukimwangalia Khalid Aucho, ukiangalia kina Zawadi Mauya, yani Yanga ipo vizuri kiufupi, kina yani Kibangala, ukija nyuma huku kina Dickson Job, ukija ukiangalia kocha wao Nabi ipo vizuri, kocha wa viungo, yani wanawafundisha vizuri. Kwa hiyo asilimia 50 walioonyesha kwenye fitness na uwezo wa kucheza, ina maana hapa wanakuja kuonyesha huenda wakapanda zaidi. Kwa hiyo kwa Mafunzo kuwa vizuri, labda kuifunga Yanga, mpira unawezekana. Mpira matokeo matatu: kufungwa, kushinda ama kusuruhu, ndio hiyo draw. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini ukiniambia nani nampa nafasi, hata wengi hao wenyewe wanaozungumza kwamba Mafunzo wako vizuri, bado watasema Yanga. Na mwisho wa siku wanasema uko vizuri, lakini ikitokea Mafunzo kafungwa, watasema Yanga kachukua kibonde ndo amemchapa.
Watahamia. Okay.
Mchezo umekuwa hivyo.
Sawa sawa, lakini we kama mchambuzi, kama unavyofahamu Mafunzo wanafahamu kwamba Yanga ni timu ambayo imejiweza zaidi. Kwa hiyo wanaenda kushindana na mtu ambaye wanamjua. Unajua unaposhindana na adui ambaye unamuelewa inakuwa ni rahisi sana kumpiga. Kwa hiyo ndio maana mashabiki wana ukakasi kidogo kwa yani leo wanauoga alafu wengine wanajifanya wana ujasiri kwa sababu wanaamini anaweza kaenda akiwa na kichwa kwamba mimi si ni mimi bwana, alafu akapigwa kwa sababu Mafunzo FC yeye anaaminika kule Zanzibar. Wanaamini kwamba huyu ndo mwanaume kwa Zanzibar kwa sababu wamekuwa wakiona mapigo yake. Unaona? Na mashabiki wengine wa Yanga wanakwambia hapana, hawezi akajiibukia. Lakini hawezi wakajua kwamba Mafunzo amejipanga vipi. Sasa wewe unawaambia nini mashabiki kwa sababu wewe unachambua sehemu zote zote mbili kwa mchezo mzima?
Unajua nitujulie kwa mashabiki, mashabiki kwanza, mashabiki wana haki mbili tu. Mbili. Kushangilia na kuzomea.
Hawana haki ya tatu.
Wana haki mbili tu, kushangilia.
Lakini wana haki pia ya kuaju, ya kufikiria.
Kwa hiyo mashabiki
Kama sasa hivi mchezo unawafikirisha, yani wanawaza.
ndio hapo wanafikiria, lakini hapo hapo bado kwenye mafikirio yao wawaachie makocha. Kocha wa Mafunzo FC aangalie kikosi chake amejipanga vipi, na Yanga Nasreddine Nabi aangalie timu yake kaipanga vipi. Lakini mwisho wa siku mashabiki bado nafasi yao, kwa sababu siku zote tunasema mashabiki ni wachezaji wa 12.
Lakini ni watabiri na watabiri wa yajayo yanafurahisha.
Wao wanatabiri, lakini mpira unajua mpira bwana, sijui nisemaje, mpira sio kama ufalme, kama kipindi hicho labda tunasema labda ufalme wa fulani kwa labda mfalme fulani mtoto wake watatu yule ndo anafaafaa na akili nyingi atakuwa mfalme.
Sio Wazumaridi tena?
Mpira yani unachezwa uwanjani.
Okay.
Na ukiangalia Yanga inaonyesha ikicheza mpira wake unaocheza ni wenyewe wanaita ile total football, yani wanacheza mpira wa pass, yani mpira biliani wenyewe wameweza kuliita hivyo. Yani Yanga mpira wao yani wenyewe wanasema Yanga tamu siku zote.
Okay.
Kwa hiyo bwana, haya maneno ni mengi, lakini mpira wa matokeo matatu, ila moja kwa moja Yanga bwana, waacheni tu msimu huu.
Okay.
Msimu wao.
Mtazamaji, mchambuzi mwenyewe anasema kwamba Yanga basi tu. Mimi naomba nisiwe kokote. Mimi ni host, nisiwe kokote, lakini mimi niwe kwa wenzangu wa Zanzibar kwa kweli. Mafunzo FC tuko pamoja.
Japo Yanga nikukumbushe, japo Yanga timu za Zanzibar zinamsumbuaga sana, hususani wakiendaga kwenye Mapinduzi Cup, lakini hii Yanga ya sasa ikiweka kikosi, yaani nisikiza nitulie.
Washamjua udhaifu wake. Hamna ya sasa na ya zamani. Hivi unajua mtu akishakujua targeti zako mchambuzi.
Unajua unaweza kumgundua mtu target zake afu kumshindwa. Ni sawa sawa na sasa hivi ukiangalia labda vita inaendelea kwa wenzetu kati ya labda Ukraine na Urusi.
Ukraine na Urusi.
Ilitakiwa Urusi awe kashamchapa, Ukraine ikachukua na nchi, lakini mpaka sasa bado kwa hiyo alichokitegemea kwamba huyu yuko hivi, amekutana nacho tofauti kabisa.
Bado wanachuana, wanaangaliana kwenye kona.
Ni sawa sawa umeuziwa mbuzi kwenye gunia. Yaani hujui huyu mbuzi yukoje. Kumbe unashangaa ni amekonda, sio minofu. Kwa sababu umewekewa kwenye gunia, alafu umetoa hela nyingi ukaambiwa huyu mzuri amenona.
Alafu umelipa hela nyingi.
Kwa hiyo ni hivyo.
Lakini nikukumbushe mtazamaji kwamba sasa hivi ni saa 8 kwa masaa ya Tanzania huku Bongo. Tunasubiri hiyo saa 1 jamani mashabiki. Kama matisheti tayari mmeshafua. Mchambuzi sijui bado utakuwepo na tutaendelea kuchambua hata kesho, tutawajuza kutokana na kitakachotokea.
Baada ya mchezo tutaambia na mimi.
Hii ni mechi endelevu.
Sawa.
Mtazamaji, hii ni Simamia TV, ulikuwa nami Aunty Julie, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mchambuzi wa masuala ya michezo Mwafrika. Na hiki ni kipindi cha uchambuzi michezo ndani ya Simamia TV. Tusubirie mechi ijayo sasa saa 1 ili tuende kuona moja kwa moja nani atalia na nani atacheka.